Habari nazosikia shoga yangu za hapa mtaani kweli au?
Habari gani tena hizo?
Za kuhusu Makata kwamba anauza kitimoto.
Na hizo habari hujui mimi nazisikia, lakini sina uhakika nao kwa sababu sijathibitisha.
Wewe sema kweli.
Kweli?
Wewe si mke wa mwenyekiti, unaanzaje kuzisikia mtaani? Na maana kwa mwenyekiti hazijafika hizo habari.
Sasa mimi mke wa mwenyekiti ndo na mimi mwenyekiti. Mimi mwanakijiji kama nyinyi wenzangu.
Sawa, wewe raia kama sisi, lakini navyoona mimi sisi tumeshika mpini, wewe umeshika makali. Kwa hiyo taarifa zote za hichi kijiji wewe utazipata, kwa sababu atavulekewa mume wako. Mume wako lazima atakuhadisia wewe. Kwa ukianza kurukaruka mimi nakuwa sikuelewi.
Sikiliza nikwambie.
Mwenyekiti anazo hizi habari au hana?
Yeye mwenyewe kazisikia na mimi nimezisikia, kwa sababu hatuna kidhibitisho nacho. Siwezi nikasema kitu ambacho kweli anauza wakati kitu sijathibitisha.
Aha, kwa hiyo hizi habari mwenyekiti anazijua eh?
Kazisikia kama mlivyozisikia nyinyi.
Ah, hapo sasa sawa.
Lakini sikilizeni niwaambie, ujue hapa kijijini kumeenea umbea sana.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Na mimi umbea, kufuatilia umbea sitaki. Mimi kuwa mke wa mwenyekiti ndio isiwe kila kitu niwe nakijua.
Mm. Mm.
Sitaki mimi umbea kwa hapa kijijini. Na haya maneno mimi nayasikia kama mnavyoyasikia nyinyi.
Aha.
Kwa hiyo naomba muachane na mimi, sitaki kabisa mambo hayo kuyafuatilia.
Shogangu naona umekuwa mkali. Hamchelewi watu wa vijiji hivi wenyekiti mnapenda rushwa, pengine mshapewa rushwa.
Sio nimekuwa mkali. Kwa rushwa gani hapa kijijini alokuwepo mpaka mnipe rushwa?
Si ndio hiyo hela yake ya nguruwe? Pengine yakuleteeni msiongeongee.
Ah, mimi sitaki umbea tena msini.
Haya.
Mama Gwajima.
Abe.
Mama Gwajima wewe.
Abe mme wangu.
Hebu njoo na kigoda afu niletee na maji ya kunywa kabisa. Kigoda sijui nini kinaitwaje kile. Sasa uko hapo nyuma mlango hata. Au mwana basi hata kupiga magoti. Sogeza hapa kiti chako bana. No, na kambale. Nakuwa. Mama Gwajima.
Be.
Lete matamu mke wangu.
Jana bwana amekuja shemeji yule Sulemani yule. Amekuja hapa kulalamika.
Unaneva vaa nini kikoti cheusi hivi?
Ndiyo.
Ehe.
Alikuja hapa amelalamika kwamba ameleta malalamiko kwamba wewe unauza mishikaki ya kitimoto.
Juu ya nini? Mimi huyo?
Ndiyo.
Mke wangu kwanza mngojea. Hivi huyu Asumani asome ananitafuta neno gani? Yaani anatafuta nini? Mami nashindwa kumuelewa kwa sababu gani inafikia stage kwamba mpaka hadi anakuja hapa nyumbani analalamika kwamba mimi nauza nyama za nguruwe.
Sasa mme wangu, wanakijiji wakishajua unafanya biashara ya kuuza mishikaki ya nguruwe, unafikiri watakuja kununua tena hizo nyama?
Wataramba mzizi gani unafikiri bila kununua nyama? Ili wewe lisikumize kichwa. Tena ile yani ili lisikumize kichwa na mimi bwana mimi nitampata tu. Nitampata, nitamuuliza kwa utaratibu kapewa na nani taarifa hizo.
Na anasema hizo taarifa amepewa, ameambiwa na Kinywele.
Kinywele huyu, kinywele huyu.
Ndiyo.
Yeye kinywele ndo anakuja pale kijiweni pale, oh, nani Makata? Vipi ni kichwa kipo? Ndio, ninampa kichwa. Ananyonya pale kichwa, anakuja nacho nyumbani saa nyingine apika supu. Eh? Kinywele huyu kinywele. Ndio kumfuata Sumano kwenda kumwambia maneno hayo.
Ndiyo.
Kacha nayo kinywele. Wewe fanya hivi. Nenda kashughulike na kazi zako. Oh, shika, rudisha ndani. Peleka. Manona nona. Ndio maana mimi napagawa pagawa ovyo ovyo.
Kwa sababu hapo nimemwambia yeye nini si na nini? Anatetea pengine kashapewa rushwa, maana mwenyekiti wenyewe sasa hivi wana mitihani. Mimi makulishwa nguruwe mimi. Yaani nimekasirika sana.
Wewe mke wangu, mbona ungeongea sana?
Akili sawa. Ha?
Mbona ungeongea?
Ah, leo tena kila watu huko bwana nimekuchoka. Jana anakuja kusema anauza nguruwe. Barabarani anauza wapi? Yaani mimi nimekasirika sana mume wangu.
Umekasirika nini?
Nilishakasirika mimi. Kumbe Makata anatuuzia nguruwe.
Nguruwe?
Haki ya Mungu anauza nguruwe, mishikaki anachoma, kumbe zile za nguruwe, sio za nyama ya nguruwe.
Nguruwe gani?
Kwani mume wangu hauna habari kama hapa Makata kijiji anatulisha nguruwe?
Mimi sina habari yoyote kuhusu Makata, biashara yake mimi naifa.
Ila unajua kama anauza mishikaki pale barabarani.
Ndiyo najua na kula na
Ndo nguruwe zile sasa.
subiri hapo.
Bwana mwenyekiti.
Naam, naam.
Asalamu alaykum.
Wa salamu bwana.
Hali vipi?
Kheri bwana.
Ah, leta habari.
Karibu shehe wangu.
Mtume roho yangu, Allahu akbar. Naam.
Aha.
Naam, leta habari mwenyekiti.
Nimekuita bwana Makata,
Ndio.
kuna maelezo na mashtaka hapa nimeletewa. Unatuuzia nyama ambazo ni Haramu. Kitimoto.
Makata mimi au Makata gani kwanza mwenyekiti?
Makata wewe.
Maana mwenyekiti, Makata sisi tupo wawili.
Sawa.
Tupo Makata mimi na kuna Makata jini.
Ndio. Ndio.
Sasa je, Makata au Makata gani bwana?
Makata wewe si jini.
Jua mwenyekiti, ili jambo hili la kumwambia mwenzako kwamba Muislamu mwenzako kama anauza kitimoto jambo zito, kwa sababu mwenyekiti, mimi ni mtoto wa Kiislamu na babangu mimi ni Muislamu, amezaliwa katika kijiji hiki, amelelewa kijiji hiki na katika maadili yote ya Kiislamu.
Ndio. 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 Sawa. Sawa.
Iweje leo mwenyekiti mimi kwamba niweze kukeuka maadili ya Uislamu?
Sawa sawa. Dini ni imani. Inawezekana umetoka katika imani yako, umeenda katika utaratibu mwingine wa imani nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo shida inaweza ikakusababisha ufike kwenye imani hiyo ya kuweza kutuuzia kitimoto sisi.
Ni kweli mwenyekiti, lakini mimi mpaka sasa hivi bado sijaona kuwepo na shida mimi ya kuweza kuepuka Uislamu au ya kukalifu Uislamu. Mwenyekiti, ni jambo ni zito. Kwa hiyo inabidi kwamba huyu aliyoleta nini taarifa hizi mwenyekiti alitafakari kwa umakini. Ni jambo ni zito mheshimiwa.
Sawa sawa, tutaichunguza, lakini aliyokushtaki yupo na atakuja hapa.
Utamuita hapa
Kesho.
kesho.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi itabidi kwamba nije.
Ndio.
Ila mwenyekiti, nyama nazoziuza mimi na wewe si unakula?
Nimekula.
Je, ladha yake unaisikiaje?
Ladha yake ni mzuri sana.
Hivi nguruwe aweza akafikia utamu kama ule?
Mwanangu, kwa kuwa sifahamu, inawezekana ikawa umetuuzia kweli ni nyama ya nguruwe.
Sasa mimi pale mimi mishikaki nayoiuza mimi pale nyama za mbuzi, ng'ombe, umeona mwenyekiti? Na hivi sasa napokuambia nina ng'ombe mpya nilioletewa zawadi kutoka huko kwa wenzetu. Umeona? Sasa ule ng'ombe kwa kuambia kwamba kwa hapa kwetu sisi kijijini majani yake hamna. Maana ule ng'ombe anakula Bluetooth, memory card, virus. Sasa nikiangalia kwa hapa kwetu sisi majani hayo hakuna. Nitamlisha nini? Nitamtesa. Itabidi kwamba mimi ule nimchinje, nimpike supu mishikaki. Kwa hiyo mwenyekiti, wewe fanya maarifa yako, jioni njoo pale nitakuwekea mimi mishikaki, kichwa, miguu, kuja pike supu na mama nyumbani.
Aise, na hata mimi nashangaa kabisa ng'ombe kula memory card, Bluetooth na nini, sijajua hata siku moja. Kwa maana hiyo inawezekana kabisa ng'ombe hizo ndo hizo hizo nguruwe unazotuuzia.
Hizo ni ng'ombe mpya za hapa kwetu. Hapana mwenyekiti, wewe fanya maarifa yako yote, lakini jioni njoo pale kijiweni uje uonje. Alafu ndio utajua kweli, maana nitakuwekea pale kuna mishikaki kidogo na kichwa, miguu, ili uje umlete mama huku na yeye apike supu.
Basi ngoja nimuone huyu kijana, lakini nitakuita, siachi kukuita, nitakuita nije nipate uhakika zaidi, kwa sababu unasema kwamba una ng'ombe mwingine hapo, inawezekana ni ule yule alokwenda kuburuzwa kule akaletwa.
Ndio. Eh. Ah, hamna. Hamna, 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 hamna. Kwa hiyo fanya hivyo mwenyekiti, jioni njoo pale. Uje uonje. Uje mchukulie na mama kidogo hapo.
Mimi ndo hapo itakapofika jioni. Mimi nitamuita yule bwana alokuja kukushtaki, atakuja hapa mshtaki.
Sawa sawa. Basi sawa mwenyekiti. Ah, bila kupoteza muda mwenyekiti, mimi ngoja nenda nikafanya maarifa yangu hapo ili niwahi kijiweni.
Haya, asante sana. Subuhi.